Kwa majina naitwa Emmanuel Maringa, kocha wa Young Talent.
Mmepoteza mchezo, unadhani nini ambacho kimepelekea mchezo wa leo kupoteza?
Kuna baadhi ya makosa ambapo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Imagine kwa mechi tu leo kwenda matuta, wachezaji wangu wameshindwa kupata nafasi tumeweza kuzitumia, tumekosa, ndio hivyo. Mwenyezi Mungu.
Kuna nafasi kadha wa kadha ambazo mmezitengeneza, lakini mwisho wa siku hamjazitumia vyema. Mnaenda mazoezini, tatizo hilo mnaenda kuisolve vipi?
Tunaenda kujirekebisha baadhi ya makosa ambayo tumekosea kwa wachezaji wangu na striker zetu, tunapata nafasi tunashindwa kuzitumia, rekebisha tukifika mazoezini.
Kiujumla unazungumzaje mashindano ambayo leo umetolewa?
Mashindano ni mazuri, yana hamasa kubwa, yanaonyesha baadhi ya wachezaji wanaweza kupatikana katika mashindano haya. Naomba waendelee kuhamasisha hivyo hivyo, tuendelee kwa mashindano.
Ukiwa kama kocha una neno gani kwa mashabiki?
Wasikate tamaa, waendelee kuja kuangalia mashindano haya, yanaendelea, ni mashindano mazuri sana.
Shukrani.
Asante.
Kocha, mmeshinda mchezo wa leo, nini ambacho kimewasaidia leo kuibuka washindi?
Kwa jina naitwa Isa Alexander Mgeni, kocha wa Young Boys FC kutoka kata Gangilonga. Kilichotusaidia leo, wapinzani wetu wako vizuri na wafahamu vizuri, wako vizuri, wana mpira mzuri, ila kilichotusaidia sisi ni ulinzi ambao tulikuwa tumeweka imara, kwa sababu tunaelewa wana maforward ambao wako vizuri sana, na ukiangalia kwa sasa hivi maforward ni adimu sana. Kwa hiyo ukienda kwa timu fulani na maforward wazuri, kwa hiyo itabidi ujilinde zaidi. Nashukuru sana beki zangu zimejitahidi, zimefanya vizuri, tumetoka sare tukaenda matuta, tumeweza kufanikiwa kuvuka. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetusaidia sisi katika timu yetu
Mlianzia nyuma kwa maana wapinzani wenu walitangulia kupata bao la mwisho wa siku mkasawazisha, na unadhani kipindi ambapo mlikuwa nyuma, kipi ambacho uliambia wachezaji wako na
ambayo tulifanya sisi wenyewe. Makosa 10 kuja kosa moja ndio goli. Kwa hiyo kutokana na makosa ambayo tumeyafanya sisi ndio wametuadhibu, ila ni tukajipa imani. Unajua ukiona umedamka tukaona bado, tukaona tuna uwezo wa kuendelea. Kwa hiyo tukashukuru Mungu tukarudisha goli, tukapata na sisi penalti kutokana na makosa yao pia. Kwa hiyo sisi tulifanya makosa na wao wakafanya makosa, tukawaadhibu. Kwa hiyo makosa juu ya makosa ndio yaliyotusaidia.
Mnaenda kwenye hatua inayofuata, nini maandalizi ya timu yako?
Maandalizi ya timu yangu natumaini hatua inayokuja itakuwa ngumu zaidi, kwa sababu wote waliopita pale wamejitahidi kwa wametumia nguvu kubwa na wanaonekana wako vizuri. Kwa hiyo na mimi ninahakikisha timu yangu iko vizuri, sitobaki nyuma, nitahakikisha timu yangu iko vizuri mpaka mwisho, nitakomaa.
Neno lako kwa wadhamini wa mashindano haya kwa maana Vunja Bei.
Neno langu, kuna wachezaji wazuri, ila pia viwanja na marefa, yaani vitu vitatu viwili wala viwanja. Yaani naomba tu inayokuja tupate hata viwanja kidogo vyenye unafuu. Kuna muda wachezaji wanakosa balance, wanaangukia sehemu mbaya, wanatokea wanapata majeraha, kwa hiyo na mambo kama karibisha. Tuko vizuri sisi, hatuwezi kurudi nyuma, tuko vizuri, mbele mbele, haturudi nyuma.
Milioni 10 mnazichukua?
Tunachukua inshallah, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Shukrani na kutakia maandalizi mema.